Mungu mwenye mamlaka yote. Nenda mbele zangu katika wema na haki.
Mara ya mwisho tuliona kwamba Hajiri alikuwa peke yake jangwani. Alikuwa amemkimbia bibi yake Sarai. Lakini kisha akakutana na malaika ambaye alimwambia yote kuhusu mtoto wake ambaye hajazaliwa na kumtia moyo kurudi kwenye kambi ya Abrahamu. Basi Hajiri akawarudia Sarai na Abraham, na kwa wakati tu mtoto alikuwa anakuja. Je, una wasiwasi Abraham?
Pole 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 pole, mtoto anazaliwa. Pole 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 pole, mtoto huyu. Hongera eh.
Nyote wawili mmengoja kwa muda mrefu sana.
Abraham, mtoto Ismail, Ismail,
Ismail. Mtoto. Mtoto. Mtoto Ismaili. Ismaili.
huyu mzee wangu bwana.
Hatimaye Abrahamu akawa na mwana Ismaeli, na akawa kila kitu ambacho malaika alimwahidi Hajiri. Watoto ilibidi wakue haraka sana nyakati hizi. Ni miaka 13 tu imepita, lakini Ishmael sasa ni karibu mtu mzima na Abraham ana umri wa miaka 99. Huenda ikawa kwamba Abraham alifikiri ahadi ya Bwana ya mrithi ilikuwa imetimizwa kupitia kwa Ishmael, lakini Mungu alinena na Abraham tena.
Mimi ni Mungu mwenye mamlaka yote. Nenda mbele zangu katika wema na haki. Nataka kuweka agano kati yangu na wewe, na nitafanya uzao wako uwe mkuu. Tazama, nitaweka agano na wewe, na utakuwa baba wa mataifa mengi. Jina lako hutaitwa Abramu tena, bali utaitwa Abrahamu.
Abraham, watu wengi.
Nataka kufanya uzao wako uwe mkubwa sana. Nitakufanya uwe watu wengi, na wafalme watatoka kwako. Nataka kuweka agano langu mimi na wewe na uzao wako baada yako, toka kizazi hadi kizazi, agano la milele. Nitakuwa Mungu wako na uzao wako baada yako, na nchi yote ya Kanaani itakuwa urithi wako milele, na nitakuwa Mungu wao. Nitakufanya uzae sana, nitakufanya uwe wingi wa watu, na mataifa yatatoka kutoka kwako wewe. Sarai mke wako hutamwita tena Sarai, bali utamwita Sara. Nitambariki na atakuzalia mtoto wa kiume, naye atakuwa taifa. Mataifa yatatoka kwake.
Mtu wa miaka 100 atapata mtoto, na Sara mwenye miaka 90 atazaa. Laiti Ishmaeli angeishi katika uso wako.
Kweli Sara mke wako atakuzalia mtoto, nawe utamwita Isaka.
Isaka anacheka, Mungu anacheka.
Nitaweka agano langu na Isaka, agano la milele, na uzao wake baada yake, na Sara atakuzalia Isaka wakati kama huu mwaka ujao.
Urithi wa milele. Isaka anacheka, Mungu anacheka. Isaka, Mungu anacheka.
Lakini hii haikuwa mara ya mwisho kwa Mungu kumtembelea Abraham. Samani, jina lake sasa ni Abraham. Ni siku nyingine, ni siku yenye joto na tulivu, miezi michache tu tangu ziara ya mwisho wa Mungu. Abraham anatafakari kuhusu maneno ya Mungu, wakati ghafla anaona watu watatu.
Bwana, kama nimepata kibali machoni pako, usinipite mtumwa wako. Turuhusuni tukachote maji ili mnawishe miguu yenu. Pumzikeni chini ya mti, nikachukue mikate kidogo ili mpate nguvu kabla ya kuendelea na safari.
Fanya kama ulivyosema.
Asante. Karibuni. Karibuni. Sara, Sara, harakisha, oka keki, andaa milo mitatu mizuri, kuna wageni. Harakisha,
Huyu mume wangu bwana.
tayari huko? Karibuni
Mkeo Sara yupo wapi?
ndani ya hema.
Nitakuja kwako mwaka kesho muda kama huu, na mkeo Sara atapata mtoto.
Mimi mzee na hata Abrahamu mzee, tunawezaje kupata mtoto?
Kwa nini Sara anacheka? Je,
Sikucheka.
anadhani kuna lisilowezekana kwa Mungu?
Mimi sikusikia alicheka.
Muda ulioahidiwa, nitakuja kwako tena.
Na Sara keo atapata mtoto.
Nisikucheka.
Ndiyo, ulicheka.
Sara, mtoto Isaka.
Je, tufanye nini kutokana na hili? Mungu alikuwa ametoa ahadi. Lakini je, kweli Sarai mwenye umri wa miaka 90 anaweza kuzaa mtoto? Wakati ujao nitakuambia zaidi kuhusu Sara na ahadi ambayo Mungu alimpa Abrahamu.